Unaweza, unaweza, hakuna jambo
Liko wapi?
la kukushinda.
We Yesu, sema unaweza.
Yeah. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda.
Unaweza.
Yes. Asante sana Samuel.
Ndio unaweza.
Unaweza, unaweza,
We Yesu, eti nani kama wewe?
unaweza,
Jemedari wa dunia.
unaweza, hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda.
Wewe Yesu, ndio unaweza.
Yes, unaweza.
Tunakuita Mungu.
Karibu sana, asante sana, asante sana Samuel, karibu sana tunapoabudu. Maana ni kwa muda mfupi tu wimbo ambao umetoka ukienda unasema ya kwamba nitakufuata wewe Yesu, hata wengine wakikuacha nami nitakufuata tu. Ni Gloria Muliro na Pastor Kitui. Gloria amerudi na wimbo ambao uko na nguvu sana, unasema ya kwamba nitakufuata wewe, ndakulonda iwe Yesu. Wimbo ambao uko powerful sana wa Western. Karibu sana kama uko online, ingia online, salimia asubuhi. Najua ya kwamba umeamka vizuri. Leo ni on Tuesday, watu wamerudi kazini, tunapoendelea kuombea Kenya, maana tunapoweka makoti chini tukiitanisha kutoka juu mbinguni, Mungu atashuka, maana kuna watumishi wa Mungu tuungana nao tunapotangaza amani, tunapoombea Kenya, tunajua ya kwamba Mungu anaweza. Hakuna jambo ambalo liko ngumu kwake, anaweza. Anaweza kubadilisha kila kitu katika nchi ya Kenya ili ikapate kukuwa na amani ya Yesu Kristo. Maana tukiwa na amani, nikiwa na amani, Kenya itasonga mbele. Lakini tusipokuwa na amani, Kenya haitasonga mbele. Ndio jambo la muhimu tunaposema ya kwamba popote ulipo, tangaza amani ya Yesu Kristo. Tangaza amani ya Yesu Kristo, tukapata kuitanisha kutoka juu mbinguni. Na Mungu wetu atatenda jambo, maana ni mwaminifu. Tunapomuita, tunapomlilia, yeye hushuka na anatenda kila, atafanya kila ambacho tunahitaji katika nchi ya Kenya. Maana tunapoona maafa inaendelea kukua mingi, watoto wanakufa, wanakufa yani wanakufa kwa njia ambayo si ya kawaida. Tunaombea polisi, tunaombea government, tunaombea vijana, tunaombea wamama, tunaombea wababa, tunaombea kanisa. Yoyote ambaye unaona tu muombee. Usimuite China, usimseme chochote ambacho ni kibaya, muombee. Tuombee nchi ya Kenya na tutaona Mungu akitenda mambo makuu. Kuna wachungaji walianza na bado wanaendelea kuomba. Tukishikanisha nao, sisi Wakristo tukishikanisha nao, Mungu atatenda. Maana hakuna kitu ambacho ni kikubwa kwa Mungu. Hata maandamano si kitu kikubwa. Vijana sio kitu kikubwa, serikali sio kitu kikubwa. Maana ni Mungu anaweza kubadilisha in a second. Anaweza kuibadilisha na akaipatia amani. Na akaleta amani kila pahali, ili tukapata kusonga mbele. Maana tunapoona nchi inarudi nyuma, wengi wanalia, wengi wanaomboleza, wengi wamepoteza wapendwa, wengi wako mahospitalini, wamepoteza miguu, wamepoteza mikono, wengine hawawezi wakafanya chochote. Tukapata kuitanisha juu mbinguni na tukapate ku cancel wingu ambalo tunaona limekuwa Kenya. Usilaumu kijana, usilaumu askari, usilaumu government. Hii wingu ambalo tunaona limetanda Kenya, ambalo ni la kiza, kiza la maafa, la maandamano, la fujo, tukiitoa kwa makoti, tutaona Mungu akitenda mambo makuu katika nchi ya Kenya. Ukikaa pahali ambapo unakaa popote, ujue ya kwamba Mungu anapenda Kenya. Mungu anatupenda sana. Ndio maana tumeamka asubuhi ya leo. Ndio maana ametupatia siku mpya.
Na tunapoanza hii siku mpya, ambie Mungu kile ambacho unahitaji akapata kufanya katika siku hii, maana hatujui kile ambacho amepanga kutoka saa mpaka asubuhi. Sisi ni wapya, siku ni mpya. Tumshukuru kwa hii siku na tukapata kumuitanisha ili akapata kutupatia direction, akapata kutupatia mwelekeo, na tutaona Mungu akitenda mambo makuu katika maishani mwetu. Acha nikapata kwenda kwa ufupi tu, ambapo watu wanapoendelea kuomba kuombea nchi ya Kenya, wacha nikapata kuhimiza tu kwa neno kwa ufupi tu.
Nyumbani kwa mfinyanzi. Utamuona
Wimbo ambao umetoka unasema ya kwamba ndakhulonda iwe Yesu, khali bandi bakhurekha inze ndakhulonda. Inasema ya kwamba nitakufuata wewe Yesu, hata kama wengi watakuacha, wengi watakuacha, na mimi nitakufuata tu, nitakufuata, maana najua ya kwamba kuna amani, kuna uzima, kuna kila kitu ambacho tunahitaji katika maishani mwetu. Kama sasa kwa sasa sio Kenya peke yake, lakini kwa sasa tunahitaji amani ya Yesu na upendo wa Yesu katika nchi ya Kenya. We need peace. Tunataka amani, kitu ambacho tunaomba sana Mungu akapata kutuliza nchi ya Kenya, akapata kuleta amani, na tukapata kuomba ili tusikate hii cloud ambayo imekuja ya fujo, ya vita ambazo si za kawaida. Maana unapotazama unashangaa ni nini inatendeka, maana ni vijana, ni vijana hawa, ni watoto wadogo sana. Tunapoangalia tusilaumu vijana, tusilaumu askari, tusilaumu government. Kila ambacho tunataka kudeal nao ni cloud ambayo imetanda katika nchi ya Kenya, na fujo hizi ni maspirit ya fujo ya maandamano, fujo ya vifo, wingu ambalo tunaona imekuwa kiza, lakini tunajua ya kwamba tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, atatenda jambo tunapoomba na tukiamini na tukitangaza amani popote ambapo tuko, tutaona Mungu kwa njia ambayo si ya kawaida, maana tukimulilia atakuja. Neno ambalo naenda kusoma nimeandika katika screen, Seeking God Rewards. Tunapoendelea kumtafuta Mungu, tunapoendelea kumtafuta Mungu, uso wake akapata kuleta amani. Anasema ya kwamba huwa analipa, na anapolipa analipa kwa mema, sio mabaya. Mungu aweze akatulipa kwa mabaya tunapoomba ili akapata kuleta amani. Neno la Mungu linasema ya kwamba tunapomtafuta Mungu kwa bidii, tutatambua wingi wa utele. Tutaona uwepo wa Mungu katika kumtafuta Mungu. Tutapata kubadilishwa kutoka kumtafuta Mungu. Tutapata hekima, hekima ambayo tunaomba serikali ikapata kukua nayo. Tunapoomba Mungu atatupatia hekima. Tunapoomba Mungu atatupatia amani. Tunapoomba tutapata makusudi ya Mungu katika nchi ya Kenya. Mungu atatuonyesha makusudi ya Mungu katika nchi ya Kenya tunapoendelea kuomba. Na tunapoendelea kuomba Mungu atatutia nguvu. Maana tunahitaji nguvu, maana kuna wengi wanalia wamekosa amani, wamekosa nguvu. Mungu atatutia nguvu tunapomtafuta. Na lingine atatupatia matumaini ya uzima wa milele tunapomtafuta Mungu. Nimesema ya kwamba tunapomtafuta Mungu, kitu ya kwanza, tunapomtafuta Mungu kwa bidii, tutatambua wingi wa utele wa Mungu. Na tunapotafuta wingi wa utele wa Mungu, kitu ya kwanza ambapo tutahisi katika maishani mwetu ni uwepo wa Mungu. Maana huwezi ukamtafuta Mungu, ukamuomba Mungu akakuacha tu. Uwepo wa Mungu utakushukia kwa kumtafuta Mungu kwa bidii. Maana neno linasema kwamba tunapomtafuta Mungu kwa bidii, uwepo wa Mungu utakuwa nasi. Katika nchi ya Kenya uwepo wa Mungu utashuka tutakapomuomba Mungu. Na uwepo wa Mungu utakaposhuka, neno ambalo linafuata, tutabadilishwa. Tutabadilishwa, maana ukikaa katika uwepo wa Mungu hautakuwa jinsi ulivyo. Mungu atakubadilisha ili ukapata kukua kiumbe kingine, ama utakuwa mtu wa kawaida. Atakubadilisha, atabadilisha anga yako. Kitu ambacho kinachokifuata, ya kwanza ni uwepo, ya pili ni kubadilishwa, ya tatu ni hekima.
Mungu atatupatia hekima tunapoomba, tunapomtafuta. Maana anasema ya kwamba wale ambao wananitafuta kwa bidii watatambua wingi wa utele. Na utele utaanza na uwepo wa Mungu, utaanza na kubadilishwa, utafuata na hekima ya Mungu. Na kila ambacho kinafuata ni amani, atakupatia amani. Maana akikupatia hekima ya Mungu, atakupatia amani ya kutuliza. Ukikuwa na amani, atakupatia kusudi. Na akifuatia kusudi atakutia nguvu na atakupatia matumaini ya uzima wa milele. Maana utajua ya kwamba pahali ambapo ninatumainia, kila ambacho ninatafuta, atakupatia hopes ya eternal life, atakupatia matumaini, atakupatia matumaini ambayo utajua ya kwamba kuna uzima ambao tunamtafuta Mungu na kuna uzima ambao tunautafuta katika maisha haya tunayoishi. Ukiendelea ya pili ni hiyo, ukimtafuta Mungu. Unapomtafuta Mungu utapata maarifa. Maana unamtafuta Mungu kusoma neno la Mungu, unamtafuta Mungu kwa kuomba. Mungu atakupatia maarifa ya kushinda vitu mingi. Atakupatia maarifa, sio jinsi ambavyo tunaona watoto wanafanya, wanatafuta, wanasema wanataka kazi by force, yani wanataka kutumia nguvu zao ili wakapate kupata kila ambacho wanahitaji. Lakini neno la Mungu linasema kwamba unapomtafuta Mungu, Mungu atakupatia maarifa jinsi ya kuishi. Na anapokupatia maarifa jinsi ya kuishi, atakupatia maarifa ya kuishi maisha mazuri. Maana atakufunulia mambo mengi. Huwezi ukamtafuta Mungu akakuacha tu, mpendwa. Kuna mambo ambayo Mungu atakufungulia. Kuna mambo ambayo Mungu atakuonyesha mbele. Maana akikupatia maarifa atakufunulia jinsi ya kutafuta kazi. Jinsi, maana atakutafutia jinsi ya kutafuta kazi, jinsi ya kuanza biashara. Na atakutafuta ni njia gani unaweza kupata kazi, njia gani unaweza kuanza biashara, njia gani, maana atakupatia hekima ambaye atakupatia juu, itakufunulia na utakuwa na maarifa. Na anasema ya kwamba hata anapokupatia maarifa atakuonyesha jinsi ya kuishi maisha mazuri. Na atakapokupatia jinsi, atakapokuonyesha jinsi ya kuishi maisha mazuri, anasema kwamba kila wakati Roho wa Mungu atakuwa nyuma yako ili kukuonyesha, atakuwa nyuma yako kukusaidia, kukutia nguvu, kukuonyesha kila ambacho unataka kufanya. Maana bila Roho, kwa hii yote Roho wa Mungu, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Anasema ya kwamba atakupatia maarifa unapomtafuta Mungu. Mungu atakupatia maarifa. Kumbuka ya kwanza nilisema ya kwamba utakapomtafuta Mungu kwa bidii, utakapomtafuta Mungu kwa bidii, anasema ya kwamba utatambua wingi wa utele wa Mungu. Utatambua kumtafuta Mungu, kuzama ndani ya kumtafuta Mungu katika neno, katika kuomba, ukifuatilia neno la Mungu, maana atakufunulia kwa wingi sana, kumchua sana. Ndio maana unaona anasema ya kwamba ukimtafuta Mungu, tunapomtafuta Mungu kwa bidii, tutatambua wingi wa utele. Na tunapopata wingi wa utele, nasema ya kwamba uwepo wa Mungu utakuwa juu yako. Maana huwezi ukamtafuta Mungu, uwepo wa Mungu usipokuwa, hakuna kitu unaweza kufanya, maana utakuwa tu kama mkepe. Lakini anasema ya kwamba utakapomtafuta Mungu kwa bidii, anasema ya kwamba utatambua wingi wa utele ndani ya kumtafuta Mungu. Na ukitambua wingi wa utele, utajihisi uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Na unapoona uwepo wa Mungu uko juu yako ama uko na wewe ama umekusurround, anasema ya kwamba atakubadilisha. Kuna ubadilisho ndani ya kutafuta Mungu, atakubadilisha. Na anapokubadilisha anakupatia hekima. Na anapokupatia hekima, kuna mambo mengi atakupatia hekima, utajifunza. Atakupatia amani, atakupatia kusudi, na atakupatia nguvu na matumaini ya uzima wa milele. Utakuwa na matumaini, maana unajua kwamba kila ambacho ninatafuta kuna matumaini, kuna hopes, kuna uzima ndani ya kila kitu ambacho unachotafuta kupitia kwa Mungu. Na ya pili unasema kwamba unapomtafuta Mungu utapata maarifa. Maarifa haya itakusaidia, ama ya maarifa itakufunza jinsi ya kuishi maisha mazuri. Maana uwezi ukamtafuta Mungu Ukakaa ndani ya Yesu Kristo na ukapata kukaa jinsi ulivyo. Mungu atakapokubadilisha, atakapokupatia amani, atakupatia maarifa jinsi ya kuishi maisha mazuri. Maisha yakapata kubadilika kwa kumtafuta Mungu, kwa kuingia, kwa kuzama. Na maana anasema kwamba wale ambao wananitafuta kwa bidii watatambua wingi wa utele. Na anasema ya kwamba atakapo kupatia maarifa ya kuishi maisha mazuri, maana atakupatia mikakati jinsi utakavyoishi, na atakuletea hii ni unapomtafuta Mungu, kuendelea kumtafuta Mungu, Mungu atakufunulia mambo kama haya ambayo ninanena wakati wa sasa asubuhi. Anasema ya kwamba kumtafuta Mungu utapata maarifa ya kuishi maisha mazuri. Na anasema ya kwamba na Roho wa Mungu ambaye ako ndani yako. Unajua ya kwamba huwezi ukamtafuta Mungu kama Mungu hajaweka Roho wake Mtakatifu ndani yako. Lazima Roho wa Mungu akapata kuwa ndani ya maisha yako. Na huyo Roho wa Mungu atakusaidia. Atakusaidia, atakusaidia, atakuwa nyuma yako kusaidia. Unapokuwa mdhaifu, unapolemewa, Roho Mungu atakutia nguvu na atakuonyesha kila ambacho Mungu anataka ukapata kufanya. Maana pasipo Roho Mungu ndani yako hakuna chochote unaweza kufanya. Maana Roho Mungu ndiye anakuguide. Unataka kama wacha nikupatie mfano. Ukikuwa na Roho wa Mungu ndani yako, Roho wa Mungu akikuwa ndani yako, huwezi ukaenda kwa barabara ukaleta fujo, ukaitanisha majina ambayo tunasikia katika barabarani zetu. Wamama ambao mnanisikia ama wababa, mtoto wako akikuwa na maarifa ya Mungu, kama umemwelekeza katika njia za Mungu, tunajua ni jinsi kutoka 19, 13, 14 kwenda juu, 15 kwenda juu. Mtoto wako akikuwa chini ya maarifa ya Mungu, kama amemjua Mungu, hawezi akaenda kwa barabarani anatusi. Anatusi president, anatusi watu wale wako juu yake. Na unajua hawa watu wanapochikwaza, wako kama baba, wanapochikwaza wananena neno linakuandama kizazi chako kama hatujui. Ni baba wa taifa, tumuombee Mungu akapata kumpatia hekima ya Mungu. Sio matusi, sio kusema maneno ambayo tunayoyasema, tunayoisikia katika online. Na tunatazama tu, tunaangalia yale ambayo yanatendeka sio mazuri. Lakini neno la Mungu linasema kwamba unapomtafuta Mungu utapata maarifa ya kuishi maisha mazuri. Na inasema ya kwamba kila wakati Roho wa Mungu atakuwa nyuma yao kukusaidia. Atakusaidia kwa udhaifu, atakusaidia hata kutuma barabarani ukachukua mawe ukarushia polisi. Maana huyo Roho ndiye atakuambia hii ambayo unatenda ni mbaya. Atakuambia, atakuelekeza. Roho wa Mungu hatakuambia kama hatakuelekeza kwenda kuiba. Maana ukikuwa na Roho wa Mungu huwa anakuonyesha unaposhika tu kitu anakuambia hii kitu ni kibaya. Ama unapokosa dakika chache anakuambia unasikia kama unahukumiwa, unahukumika ndani yako. Na unapohukumika unaenda mbele za Mungu unamwambia nisamee. Ni Roho wa Mungu. Ndio maana unaona neno linasema kwamba kumtafuta Mungu utapata maarifa ya kuishi maisha mazuri. Na Roho Mtakatifu atakuwa nyuma yako kwa kukusaidia. Na anapokusaidia atakuwa akikusaidia tunapokuwa katika udhaifu. Atatusaidia. Wacha tuingie katika neno katika Jeremiah 29 verse 13. Verse 13, ninaongea tu kwa ufupi maana tunajua jinsi ambavyo Kenya iko wakati wa sasa. Ndio ninaongea tu kwa ufupi. Tunapomtafuta Mungu tunajua jinsi, tunapomtafuta Mungu tunajua kuna mambo ambayo inatakana tukapata kuwa hata before comment kwa kitu chochote ambacho umeona imepostiwa katika online. Unapoandika hapo, Roho Mungu akikuwa ndani yako atakuelekeza. Unapoandika matusi, Roho wa Mungu atakuelekeza. Hata kuelekeza kucomment chuki, hata kuelekeza kucomment vibaya, hiyo kitu ikapata kuumiza ama ikapata kufanya watu wengi wakapate kupata mambo ambayo si ya kawaida. Tukisoma katika Jeremiah 29 verse 13 inasema ya kwamba mtanitafuta na kuniona, mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Anasema ya kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona, mtanitafuta kwa moyo wenu wote. Anasema ya kwamba mtanitafuta na mtaniona. Tunapoomba tunamtafuta Mungu, tutamuona katika nchi ya Kenya, tukiamini na tukishikana mikono kama Wakristo. Tuache chuki, tuache kurushiana maneno, tuache kusema siwezi kuombea serikali hii, maana usipoiombea itaingia, itazama. Usipoiombea itazama. Na tukiomba Mungu anasema ya kwamba tutamuona. Tutakapomuomba, tukiomba amani katika nchi ya Kenya, upendo, Mungu anasema ya kwamba tutamuona. Na anasema ya kwamba mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Tutakapo tujitoa tukapata kumuomba Mungu na mioyo zetu zote, tukizama tukimuita Mungu, tukiitanisha kutoka juu mbinguni, tukiomba huruma za Mungu, tukiomba kwa huruma za Mungu, tukinyamazisha sauti za damu ambayo imemwakika. Maana tunapochochea damu ambayo inayomwakika, ukiona maandamano ikiinuka, damu ingine inamwaka. Damu ambayo iliyomwakika mwanzo bado inalia na inalipisha kisasi. Vifo zinakuwa mingi. Maana kuna juzi jana niliona wakiandika katika Citizen kwa screen wakisema ya kwamba spirit ya Sabasaba imerudi kwa kizazi hiki. Na ni sisi ambayo tutaomba tukapata kunyamazisha hii roho ambayo ya kumwaga damu na damu ya Yesu Kristo. Tunapoitanisha damu ya Yesu ikapata kunyamazisha damu ambazo zilimwakika kitambo na sasa. Maana tunapoendelea kuendelea, hiyo damu inaendelea kumwaka kwa wingi na inalipisha kizazi, na ilikuwa ya kitambo. Maana niliangalia nikajua hata media imetambua kuna spirit ambayo ilikuwa ya Sabasaba imeamuka, na ilikuwa damu iliyomwakika kitambo. Ndio unaona wakati wa sasa watu wanaendelea kukufa, wanaendelea kumwaga damu. Damu inamwakika kwa wingi, na inapomwakika hata wakati wa sasa itanena kwa vizazi ambazo zinakuja. Na tusipoinyamazisha sahi na damu ya Yesu Kristo, maana damu ya Yesu pekee ndio itanyamazisha hii damu. Unaona inaitana. Watoto wanaenda wakiwa wadogo sana, au watoto wako na maisha marefu, sio mafupi. Jinsi ambavyo tunaona inakatisha maisha yao wakiwa wachanga. Wengine wao wamemaliza shule, hawajafanya kazi, hawajapata kila ambacho Mungu alikuwa amewawekea mbeleni. Shetani anakatisha maisha yao mapema. Tuombe na Mungu atatusaidia. Mungu anasema ya kwamba katika Jeremiah 29:13 anasema ya kwamba nanyi mtanitafuta na mtaniona. Anasema ya kwamba mtanitafuta na kuniona mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Tutakapozama na kumtafuta Mungu kwa machozi na kulia usiku na mchana, anasema ya kwamba tutamuona. Hii inapatikana katika Jeremiah 29:13. Ukiingia katika Deuteronomy 4:29 inasema ya kwamba lakini huko kama mkinitafuta Bwana Mungu wako utampata ukimtafuta kwa moyo wote na roho yako yote. Anasema ya kwamba lakini huko kama mtanitafuta Bwana Mungu wako, kama tutamtafuta Mungu Bwana wetu utampata ukimtafuta ukitamtafuta kwa moyo wote na roho yako yote. Anasema ya kwamba tutakapomtafuta Bwana kwa moyo, tutakapomtafuta Mungu kwa mioyo zetu, tutakapomlilia Mungu kwa roho zetu zote, anasema ya kwamba tutampata. Tutakapomtafuta tutampata. Tutakapoitanisha juu mbinguni, Mungu atatenda. Lakini tukienenda kwa fujo ambazo tunaona kama sisi Wakristo tumeenda, tunakuwa yani tumeunganika na wale ambao wanachochea na wale ambao wanapikana, tunachochea, tunasema hao ni wabaya, hao wanafanya vibaya. Hapana. Mimi nilisema kuna hizi, ukiangalia vitu zangu zote nilisema ya kwamba ukipika askari na mawe ataumia kama wewe, na atakapoumia hata yeye ni mwanadamu, Atakurudishia na hasira ambayo itatoka ndani. Yeye ako na silaha, wewe hauna silaha. Maana tumeona vijana wanarusha mawe, wanaonyesha punduki, hawakimbii, wana surround tu hapo, wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka wakiendelea kuchukua mawe. Hawaogopi silaha, hawana silaha, wamevaa nguo za kawaida. Hao watu wamejikinga kila pahali. Unaweza kurusha mawe wajikinge na hiyo ngao unaona wako nayo kwa mkono. Kwa hizi mili zao hawajavaa t-shirt ambayo nimevaa na jacket. Wamejikinga. Unaweza kurusha iwagonge tu haitawaumiza. Lakini wewe wakichukua punduki, wakikushoot itaingia kwa mwili straight. Kwa sababu gani? Hauna silaha. Tumeona hawakimbii, wanazunguka tu, wanarusha hata tear gas, hawaogopi. Hawaoni maisha yao iko na maana. Na ni uchungu sana kwa wazazi, maana wengine wanaenda hospitali hakuna dawa. Nilisema ya kwamba wale ambao tuliona tukiangalia vijana wale waliumizwa wako nyumbani, hawawezi wakafanya job yoyote, hawawezi wakaenda hata choo, hawawezi wakafanya hata kujioshea nguo. Wamekaa hapo, wamekuwa hopeless, na hiyo inakuwa uchungu hata kwa wazazi. Kama uko online, tunajua online vitu zinaenda kwa dakika, kwa sekunde zinafikia wengi, na tunajua ya kwamba wako na simu ambazo wako connected kwa kila pahali. Kama wewe ni mtu mzima, jaribu jinsi ambavyo ya kuomba na kutafuta amani na kuongea na wale ambao wako karibu na wewe, na tutaona nchi imetulia. Tunajua kwamba tuko digital, maana hata hii message ninaomba inaweza kufika South Africa, inaweza kufika UK, inaweza kufika popote, na tusipoangalia inaenda hivyo jinsi ambavyo tunaona maandamano inaenda. Maana mtu anaongea na mtu kutoka hapa, anaongea Western, anaongea Kisumu, anaongea Mombasa. Connection inakuwa hivyo. Na sisi ambao tuko watu wazima, watu wadogo, kama we ni kijana unanisikia, kama unasikia hii sauti, ukitaka uishi maisha marefu, tangaza amani, ingia kanisani. Kazi haipatikani kwa fujo, kazi inapatikana kwa makoti, kazi inapatikana kwa Mungu, maana ni Mungu atakupatia kazi, sio yule ambaye unafikiria, si yule ambaye unadhani atakupatia. Ukimulilia Mungu jinsi ambavyo anasema ya kwamba tukimtafuta tutampata. Na nimesoma vitu kadhaa, ukienda nyuma kuna vitu ambazo nimesoma mbele nikasema ya kwamba unapomtafuta Mungu kwa bidii tunapata kutambua wingi wa utele ndani ya Mungu kwa kumtafuta. Na tunatafuta tuko uwepo wa Mungu unakuwa nasi tunapomtafuta. Tunapopata uwepo wa Mungu, Mungu anatubadilisha, na anapotubadilisha tutakuwa jinsi ambavyo tunaona wakati wa sasa. Anapotubadilisha tunapata hekima, tunapata amani, tunapata kusudi, tunapata nguvu za Mungu, tunapata matumaini. Na la pili nimesema kwamba unapomtafuta Mungu utapata maarifa ya kuishi maisha mazuri. Na unapopata maarifa ya kuishi maisha mazuri, Roho wa Mungu atakuwa nyuma yako, maana huwezi ukamtafuta Mungu kama hauna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ambaye ako nyuma yako atakuwa akikusaidia katika udhaifu wowote ambao tutakuwa ndani. Wakati wa sasa tukimtafuta Mungu, Mungu atatusaidia kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Maana ukisoma neno la Mungu anasema ya kwamba Yesu alipokuwa akiondoka katika ulimwengu alisema ya kwamba nawawachia Roho Mtakatifu ambao atakuwa msaidizi wetu kwa kila wakati. Ndio maana unaona neno linasema ya kwamba tunapomtafuta Mungu, tunapomtafuta Mungu kwa bidii, tunapomwangalia Mungu atatupatia maarifa ya kuishi maisha mazuri. Unapata kumtafuta Mungu, hautamtafuta Mungu kwa fujo ukirusha mawe. Mungu hata kupatia maisha mazuri ukienda kwa maandamano kwa barabara, ukirushiana mawe, ukirushiana maneno, hautapata maisha mazuri kupitia hiyo hali. Anasema ya kwamba ukimtafuta kupitia kwa neno lako, kupitia kwa kuomba, kupitia kwa kumtafuta, atakupatia maarifa ya kuishi maisha mazuri. Unapomtafuta Mungu atakupatia maarifa ya kuishi maisha mazuri. Na atakapokupatia maarifa ya kuishi maisha mazuri, atakupatia Roho wake Mtakatifu. Huyu Roho wake Mtakatifu ambaye atakupatia Roho wa Mungu atakusaidia kwa udhaifu, ili ukapata kuendelea kupata mikakati ya kuishi maisha ambayo inamtukuza Mungu, maisha ambayo ni ya amani, maisha ambayo ni ya upendo, maisha ambayo imejaa Wingi wa utele wa Mungu, na utaenda mbali sana, maana Mungu atakaposhusha uwepo wake juu yako hautakuwa jinsi ulivyo. Maana amesema kwamba utakapomtafuta Mungu kwa bidii utatambua utele na wingi, utatambua wingi wa utele, na utakapotambua wingi wa utele, anasema ya kwamba uwepo wake utakuwa na wewe, na uwepo wa Mungu utakapokuwa na wewe atakubadilisha, na atakapokubadilisha maisha yako hayatakuwa jinsi ilivyo. Ni kumtafuta Mungu, ni kumtafuta Mungu katika njia hii ambayo tunaishi, maana hakuna kitu kingine ambacho tutapata katika ulimwengu. Tunaona sio Kenya peke yake, ulimwengu mzima hatutapata kitu kizuri kwa kuenda kwa fujo ama kupikana. Hakuna mabadiliko kwa vita ama maandamano. Hautapata kwa maandamano amani, hautapata. Maana utakapoenda kwa maandamano zaidi unapoumia, na unapoumia unakuwa hopeless, hauna matumaini yoyote. Maana utakapoumia, maana tumeona hata polisi wanaumia. Utakapoumia utakuwa hopeless, na utakapokuwa hopeless hautafanya kazi yoyote. Wengi wataishi hospitalini, maana bullet zimejaa kila pahali. Hawezi wakatembee, hawezi wakafanya chochote. Kwa sababu gani? Hauna maarifa ya Mungu ya kuishi. Haujamtafuta Mungu. Umeenda kwa sababu mtu fulani amesema tunaenda kufanya hivi, tuende maandamano, tunataka justice ya kitu fulani. Maana ukiangalia wengi ambao wameulizwa unaenda maandamano kufanya nini, hawajui. Hawajui sababu ya kuenda kwa barabarani. Hao wanaenda tu kusema one term. Hawajui one term, hata wengi wao hawajui one term ni nini. Tukiombea Kenya jinsi ambavyo neno linasema, nasema kwamba tukimtafuta Mungu, Mungu atawapatia maarifa hata wale ambao wamekalia viti. Na tunasema hivi, mimi ninaungana na wachungaji ambao wamesema ya kwamba watu ambao wako katika government wanaleta fujo, tutawaweka chini. Watu ambao wanaleta fujo ya maandamano, watoto wanakufa wao wakikuwa kwa manyumba, wanakaa na watoto wao, wanaishi na watoto wa watu ambao wako chini, wanaangamia, wanakaa hospitalini, wako hopeless, hawana matumaini yoyote. Unakuta mtoto alizaliwa vizuri, lakini akienda maandamano unakuta hana mkono, hana mguu, wengine bullet ziko kwa mwili, hawezi wakafanya chochote. Nimeungana na wachungaji wale ambao wanasema ya kwamba tunatoa watu ambao wako na fujo, watu ambao wanaleta vitu ambazo si za kawaida katika government, katika opposition, tunawatoa na tunawaweka chini. Kama wanataka watoto wakufe kama sacrifice, hao ndio tunaweka, watakuwa sacrifice. Tutawaingisha. Kuna wakati nilisema ya kwamba kama unataka unaleta watoto wa wenyewe wanakuwa sacrifice kwa njia ambayo haifai, tutaomba Mungu hiyo kifo ambayo unaleta katika ulimwengu, unaleta katika nchi ya Kenya, tutakuingisha kwa kaburi. Kuna wakati huu tunasema kwamba usiache mchawi aishi. Hao wako kama wachawi. Kama unatakia mwingine kifo, kama unanitakia kifo, nita exchange hiyo kifo, badala ya mimi kukufa nitakuingisha kwa kaburi. Itakuwa serious as that. Maana hatutaangalia watoto wakikufa wakikuwa young. Fujo ikikuwa Kenya, vitu zikiharibika, na wewe umekaa kwa nyumba unakula vizuri, uko na pesa, uko na kazi yako, uko na makampuni yako, lakini maskini wale ambao wako chini ndio wanaumia kuliko wale wako juu. Afadhali wewe uingie kwa hiyo kaburi ambayo una exchange watoto wanakufa mapema, ukapata kuingia ndani ili Kenya ikapata kuwa na amani. Maana uko kama sosari. So, wewe uko kama mchawi. Huwezi ukatuma ukaambia watoto wakaenda maandamano na unakaa kwa nyumba. Na uambii sababu ya maandamano ni nini? Unataka nini? Ni nini unataka? Watu ambao wako katika government ambao wanafanya katika haya mambo, wachungaji wameongea sana. Maombi yetu ndio itawatoa na ikapata kuingisha watu ambao wataweka Kenya ikapata kusonga mbele. Maombi yako na maombi yangu. Maana hatutazika watoto watoko. Hatutaangalia watoto wakikuwa hopeless katika mahospitalini, hawana mbele wala nyuma, na Mungu aliwapatia maarifa. Wengine wamesoma, badala sasa ya kupata kazi wanachukuta wako katika makaburi. Wazazi wanalia, wamekosa matumaini, hawajui waenda wapi, maana watoto wale walikuwa wanaangalia Watawasaidia ndio wanazika. Na wanazika sio kifo yao, ni kifo ya mtu ambaye amekaa katika kiti, ambaye anafanya mpaka hao watoto wanaingia katika kaburi. Ombi letu kama watoto wa Mungu, tutakapomuomba Mungu yule ambaye ameleta maafa mengi, ana sacrifice watoto kupitia maafa ya maandamano, tuta exchange na familia yake na kizazi chake kikapata kuingia katika kaburi, ili watu wakapata kuwa na amani. Maana wachawi wasipochunga tutawaingisha kwa makaburi. Wachawi ndio Kenya ikapata kuwa na amani. Maana haya maandamano sio maandamano ya jinsi wanavyosema wanataka justice. Hii ni maandamano ya kuua, ni sacrifice ambayo inasacrificiwa watoto wa watu katika mabarabara. Ndio maana nilisema ya kwamba katika anga la Kenya tukapata kuomba hii wingu la maafa, sacrifice, hii wingu ambalo tunaloliona tukapata kurudisha kwa yule ambaye ameleta. Maana ni spirit. Nilipoona Citizen ikisema ya kwamba spirit ya Sabasaba imeamuka katika kizazi hiki, nikajua ya kwamba hata watu ambao hawamjui Mungu wanajua kile ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa sasa. Na hizi vitu zinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Tunapotazama watu wakikufa, walikufa kitambo, maana ilifanyika katika kiroho. Ndio sisi tunaona kwa macho, tunasema wamekufa wangapi, lakini ilifanyika katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana nilisema ya kwamba zile message zangu mimi husema kila wakati, watu wale wanapuuza deliverance service hawajui. Deliverance service inaanza chanzo. Ni nini chanzo ya hii maandamano? Ni nini chanzo ya maandamano haya, ya fujo haya, ya watoto kukufa kiolela holela, yani wanakufa tu, mtoto anatoka asubuhi anakufa tu. Chanzo chake kinatoka wapi? Ukisikia mchungaji akisema ya kwamba deliverance service, wanatafuta chanzo ya shida ya maandamano haya. Na tunapopata shida ya chanzo ya maandamano haya, wanadili na hiyo. Wanadili na chanzo, hawadili na hii unaona watu wakikufa katika maandamano hii. Wanadili na chanzo ya maandamano. Ndio unaona ukiona deliverance service usitume neno, maana hujui chanzo, hujui ni nini wanaongea juu ya deliverance, juu ya ukombozi. Ndio maana huo mimi husema ya kwamba ukifuatilia Church ya Mountain Deliverance Church iko Nakuru, page iko Nairobi. Mimi ninaongea maana najua kila ninaongea. Ukifuatilia utajua deliverance service inamaanisha nini. Hao wanatafuta chanzo cha shida, chanzo cha magonjwa yako, chanzo cha shida unayoipitia, chanzo ya mambo ambayo tunayopitia kama country. Unapotazama hivi, wengi hawajui chanzo, lakini ukiingia katika deliverance service watakuelezea chanzo ya shida hii ambayo tunaiona watoto wakikufa kiolela holela hivi. Mambo yakifanyika jinsi watu wanapoteza vitu mingi, watu wanalia, wengine wanarudi mpaka ushako, wanasema hakuna matumaini, maana vitu zao zimeharibia. Walikopa pesa waanze biashara, zikachomwa, zikaibwa. Sasa ukisikia deliverance service inatafuta chanzo ya maandamano haya ya kuharibu vitu, ya watu kukufa, ya mambo kutendeka ambayo si ya kawaida. Na kama wewe ni mchawi, jitayarisha kuingia kwa kaburi, maana umeingisha wengi, umesacrifice wengi. Kama uko popote, kama uko leader yeyote, unatumia njia kama hii. Wachungaji wanaomba, kanisa linaomba. Na linapoomba, ujue ya kwamba maisha yako ni mafupi, jinsi ambavyo ulisikia Deresia akisema, kaa ukijua ya kwamba maisha yako ni mafupi. Maana tutaingisha mchawi, tunaingisha hata na kizazi chake, tunaingisha kwa kaburi, kizazi chake chote kikapata kuingia kwa kaburi. Hatuwezi tukaacha mtu akafanya vitu zile tunaona katika nchi ya Kenya.
Unaweka watoto wa watu wanakaa kama hawa, wengine wanaharibu watoto wengine, na hii ni njia ni ya witchcraft, ni ya witchcraft. Unaona vitu zile zinatendeka. Mtoto anatoka akienda kwa barabara anakaa kama mwendazimu. Maana unaona anaona bullet ndio hii lakini haogopi. Anarokota hapa mawe anarusha. Hiyo si ati ni mtoto huyo, ni spirit ambayo inamhangaisha. Inamhangaisha hapo. Unaona wakizunguka wakizunguka. Na hiyo spirit inatoka kwa witchcraft sorcerer. Ndio tunasema ya kwamba hao watu wanatumia njia kama hiyo ya kusacrifice. Ndio kanisa inadili nayo. Hao ndio wataingia kwa kaburi, ili nchi ya Kenya ikapata kuwa na amani. Nchi zozote ambazo tunaona vita, ukiangalia tu chanzo yenyewe utajua ni nini ambacho kinachotendeka. Mbarikiwa sana, muwe na siku mwema. Nimeona Elicha, nimeona Enzo, nimeona Nikita. Nikita ni siku mingi sana aliviza, ni siku mingi sana. Asante sana kwa kuingia ndani Sus, Mungu akubariki. Pastor Elicha, asante sana. Maki, Mungu akubariki. Joseph, Mungu akubariki. Jacqueline, Mungu akubariki. Mungu awabariki sana. Samuel, Mungu awabariki ambao mmekuwa nami online. Tukutane next week. Kesho niko katika pechi yangu, kuelekea pechi yangu kesho katika saa 1 tu asubuhi, tukinena tu jinsi ambavyo tutamtafuta Mungu, jinsi tukijifunza jinsi ya kumtafuta Mungu hata katika nchi yetu. Tunapomtafuta Mungu hushuka, tunapomuitanisha Mungu kuja. Maana amesema katika Jeremiah, amesema ya kwamba Jeremiah 29:13 anasema ya kwamba mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amesema ya kwamba tukimtafuta. Na Deuteronomy amesema ya kwamba lakini huko kama mtanitafuta Bwana Mungu wako utampata, utamtafuta kwa moyo wote na roho yote, tutampata na tutamuona. Na anasema katika Psalms 145 verse 18 anasema kwamba Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamtafutao kwa uaminifu. Amesema ya kwamba hii ndio verse ya mwisho. Anasema ya kwamba Bwana yu karibu na wote wamtafutao, wamuitao kwa uaminifu. Tukimtafuta Mungu katika nchi ya Kenya, tukumuitanisha wakati wa sasa ambao watu wengi wamekosa matumaini, kazi zao zimeharibika, wengine ofisi zimechomeka, wengine watoto wao wamekufa, wamama wa baba wamekufa, vilio katika nchi ya Kenya. Wengi wamepoteza kazi, wengi wamepoteza, yani ofisi zimechomwa. Ukiangalia masupermarket zimeibiwa vyakula, ukiangalia kile ambacho kinatendeka katika nchi ya Kenya. Neno linasema kwamba Bwana yu karibu na wale ambao wanamtafuta. Tukimtafuta Mungu katika nchi ya Kenya tutampata. Maana anasema ya kwamba yuko karibu, na anasema ya kwamba mkinitafuta mtaniona, na anasema yuko karibu na wale ambao wanaomtafuta. Mbarikiwa sana, muwe na siku njema. Yule ambaye ako katika pechi yangu, nitaendelea na hii ambayo inasema ya kwamba sio the same message, lakini nitaendelea na neno ambalo nimekuwa nikinena kwa muda mfupi ya kumtafuta Mungu. Na nimesema ya kwamba unapomtafuta Mungu ana rewards, ana rewards, analipa. Unapomtafuta Mungu, soma hizo verses na ukapata kurudia ndani yale ambayo nimesema ya kwamba inalipa. Inalipa kwa nini? Kwa kumtafuta Mungu utatambua. Kutafuta Mungu kwa bidii utatambua wingi wa utele. Mbarikiwa sana, muwe na siku njema. Tukutane katika pechi yangu kesho na tutamtukuza Mungu pamoja. Poleni sana, ninakohoa homa kidogo sababu ya hii baridi, lakini itaisha. Tukutane kesho tunapomtafuta Mungu na tutamuona, maana yeye ni Mungu mwaminifu, ni mwaminifu sana. Anasema ya kwamba katika Psalms 145:18 anasema ya kwamba Bwana yu karibu na wote wamtafutao, wote wamtafutao, wamuitao kwa uaminifu. Anasema ya kwamba wale ambao wanamtafuta, wale ambao wanamuita kwa uaminifu watampata. Asante sana Eva, nimekuona. Mungu akubariki sana.
Tunapoendelea kuombea Kenya, tunapoombea serikali ya Kenya, tunaombea vijana, tunaombea wazazi, tunaombea kanisa, na tutamuona Mungu akitenda mambo makuu. Tukutane kesho katika peji yangu tukapate kumuita Mungu na tutamuona akitenda yale ambayo tunahitaji katika nchi ya Kenya, maana amani inapatikana. Ukiangalia katika kipengele changu ambacho nimesoma mwanzo nikianza, amani iko ndani, kubadilishwa na hekima na nguvu na matumaini ziko ndani, na utajua Mungu wetu ni mwaminifu. Mbarikiwe sana, muwe na siku njema, muwe na siku njema, na Mungu akapata kuwalinda kwa kila jambo ambalo mnalolitenda. Tukutane kesho on Tuesday katika hii page yangu, kesho katika page yangu, katika akaunti yangu hii ni next week, tukapate kukutana kwa maabudu na neno la kuhimizana. Amen. Hallelujah.